No, because I'll only say this once. I will only address this once and for all. So class, please concentrate. Anyway, sijui kama mnajua huyu dem anaitwa Naomi Kuria. I really loved that girl. I had even followed her. I know it's none of your business, but the fact that you're here, it is your business. Anyway, nilimunfollow leo. Kwa nini? Kwa sababu nilipatana na video yake akisema ati oh, mmeingilia Bishop Kiengei sana because he hosted, kwanza akamuita His Excellency the President. Anyway, that's besides the point. But she continues to say ati oh, everyone is entitled to their opinion. We live in a democratic. That's the point. So we are also entitled to our opinion, to saying he did a bad thing. He did a wrong. We are entitled. I mean, it's democracy, ama. Ama does democracy inafanya kazi one way? We also have that right to say this is not what you do when you are a public figure or when you have followers, when you have people who listen to you. You know those people the right thing. You be consistent in what you are saying. You can't come today and say, stop killing our children. And then the next time you are hosting the killer of the children. Come on, one time.
He, si mmekasirishwa na Kiengei? He, it's hey, the fact that tumekasirika ati juu Kiengei who said His Excellency the President is the also very fact that he is supposed to host him, kwa sababu kila mtu ako na opinion yake. Let me tell you, unaona huo mtu mwenye unapenda sana, kuna mtu amchuki, I mean, kuna mtu anamchukia. So let's not make everyone tusiweke kila mtu under our opinions.
Na deep down hata wengine wangeitwa saa ile wanakimbia, wanaenda kujifanya hapo.
Na nyinyi mngeitwa mngeenda huko. Please, let's allow people to have freedom in their choices, freedom in what they choose to do. Let me tell you, hamwezi box everyone in the emotional box yenye tuna feel at this moment. Not everyone who is seen with the president is a bad person. Yeah, you will come for me, but I said what I said. So kila mtu ako na right ya kuchoose. If you're hating him for choosing, then we should hate you for choosing what you chose.
Mimi huwa niite uone nienda kimbia.
Sasa uko Malaysia utakimbia uende wapi?
Ati akipita saizi nalipa tu ndege na kwambia nikimbia nakimbia.
But guys, tusikue hivyo. No, let's be respectable enough and also very smart enough to allow people to live freely in the decisions and the choices that they make. He chose to host him, well and good. Actually, tunafaa kuwa tunajua, tunajiuliza alisema nini kwa hiyo occasion, alisema nini? Can we now question what he said, not the fact that he was there? It was an opportunity for the people of JCM to meet Prezi, lakini kila mtu akipatikana na Prezi, yeah, inako.
Ask you say your decision. Unataka come from.
So guys, let me catch you up if you're lagging behind. But I really hope you're not, because you're Kenyan. And at this point, everything that happens in this country, unafaa kuwa ukijua. But anyway, acha niwaambie. Sunday, Kiengei alihost Must Go kwa church yake. And my problem is not the fact that he hosted him. My problem is the fact that he is inconsistent as F. Because you don't come today and tell us, stop killing our children. And then 2 days later, you are hosting the killer of the children. You can't come today and stand on that podium and say, ati mnajua hawa MPs wanapenda kuhepea kanisa sana ndio wajioshe, wajisanitize, but hii kanisa yangu hawatakanyanga. And the next day, you are hosting the leader of those MPs, or rather of those rogue politicians you are talking about. That inconsistency, it just inaniboingi. And that's the reason one time.
Alafu through religion Pastor Mackenzie akaamua kufambo na mwili za watu Shakahola. Through religion walami wakaingia Afrika, wakaiba minerals za Waafrika na wakawaachia Bible wawadanganya nayo. Through religion wengine wenu hata hamuna kura juu mnaamini a leader is God chosen, of which hiyo ni ushamba. Through religion Gen Z mkakuwa na plan poa sana ya kujenga hospitali, ya kujenga shule, mkapeleka plan yenu JCM, nyota yenu ikachukuliwa JCM, tukapoteza pattern. Turudi back to drawing board, tujipange, tuendelee na kazi yetu bila religion. Correction, correction.
I think mapasta wako ile lap ya mwisho because wananchi wameanza kufunguka macho, sababu unajua the church is not recruiting new young people. Young people naona ni kama wajachangamkia church. Naona siku hizi nikiona image ya church, hata Ruto akiwa kwa kanisa, naona ni wamadha wenye wako rika ya Mokoro, si unaona? Mokoro wa mine.
Nimecheki some comments on the Naomi Kuria video, and a lot of them are people just professing vile wanapenda Ruto and how I cannot force them kumchukia. And all I have to say about that is hakuna mtu anakuforce. Where is this coming from? Even Naomi Kuria's video itself, hakuna mtu anaforce mtu asipende Ruto. If people are attacking you because you have chosen to associate with him, they are not telling you to support the opposite movement. They are just questioning you. Si nyinyi mnanitukana, na nyinyi mkinitukana haifanyi nikuwe like, hey man, I will, basi wacha ni support Ruto. That doesn't even cross my mind. It's just a reaction people have it. No one is forcing you to like anything. No one is forcing you to do anything. People can ask questions. So you are making it seem like people are trying to change your opinion, but really it's coming off like you are trying to change mine. You feel me? It's like I'm not really telling you that not supporting him is better, but you are trying to make it seem like because I'm saying not supporting him is better for me, I'm saying it's better for you. There's no point I say that. There's no point anyone is saying that. People just don't like the guy. And when they see you with him, they speak badly to you. They are not making you do anything. That's up to you. You can react any way you want. But being defensive about it makes it questionable. Why are you being defensive if it's not a bad thing? So you be proud about it. Don't make it seem like people are trying to force you.
Wakati Bishop Ben alienda kuzika Boniface mwenye alipigwa risasi ya kichwa hapa, akasema ya kwamba atajengea Mama Boni, hakumjengea. Pesa yenye ilichangwa about 2.5 million ikaenda kwa mama ya Boni, about 3.5 million ikaenda kwa baba ya Boni, ndio imejenga hiyo nyumba na haijamalizika. I was there, I have the recordings here, nilirekodi hiyo nyumba and I'm telling you the truth. Bishop Ben yeye alizika Boniface na alilipwa 100K.
What?
He was paid 100K.
What the hell?
Tulia. Tulia nikuitie mtu, si utulie hapo wewe nikuitie mtu wewe. Tulia nikuitie mtu. Unajua ukipigwa vita saizi ulikula pesa ya mama Boni. Ulikula pesa ama hukukula?
Mimi hakuna pesa.
Pesa ilibaki na nani na nani?
Hata shilingi.
Na kuuliza pesa ilibaki na nani na nani?
Ilibaki na kazini ya Baba Boni mwenye anaitwa Njeri na sister ya Mama Boni anaitwa Njoki.
Wakati Bishop Ben alienda huko, alijenga nyumba ama ni pesa ilijenga yake?
Aya, Bishop Ben pia alijenga nyumba.
Hakujenga nyumba, si ndio?
Yes.
Wewe ni nani kwa hiyo familia?
Haya, to cut this long story short.
I'm asking you.
Yes.
Bishop Ben alilipwa pesa ngapi kuzika Boni?
100K.
Thank you. Nitafute kwa live yangu ukuje saa hii saa hii. Si uko mpaka na evidence?
Evidence ya Bishop Ben akitumia message.
Na uko na evidence ya kwamba wewe kuchukua TG 248 nawaonyesha na wasomea, alafu niwaonyeshe TG 248 SM OFG confirmed dot KSH Kenya shillings 100K sent to Benson Kamau on 11th 07 2025 at 06:22 p.m. Dot new M-Pesa balance 52,903.54, transaction cost 108.00, Amount you can transact within a day 392467.00. Say frequent till quick ampas. Look at this.
Injili bila hukumu.
Msikuja kuniambia shit, guys. I'm telling you what I'm talking about. Take the screenshot. Take the screenshot. First of all, imetumwa na hii namba.
Oh yeah.
Sawa? Look, hiyo ni family member.
Oh my God.
Alafu tena balance ndio ikaenda kwa Aviator hiyo 52 guy.
No, nataka mu screenshot. Niliambia huyo teacher Chei, if you want to address me,
Come with evidence.
Come with Sawa, mume screenshot.
Screenshot.
Tulieni hapo. Haya, kurudisha simu kawaida inakuanga aje? Why do that? They started it. We are not doing it. Maybe hata muelewi. Rotate nimeshindwa. Maybe hata muelewi. Tisha Shei alikuja hapa akasema TikTokers walipewa 15 million. Waliitisha 15 million. Sasa nikaambia Tisha Shei, wache utoto. Kuja hapa na evidence, usitubebe kama wajinga. Tumekaa hapa hata tutaki story. Rotate na kuanga wapi?
Alisema 10 million wagawane 2.5 kila mtu.
Nikamwambia wacha utoto, kuja na evidence. Wacha kushinda ukiongea kwa nini.
Ulikuwa mmepewa 10, nyinyi mkasema 15.
Okay,
According to him.
Mtu ana rotatingi wapi kwa simu?
You can restart the phone.
Wacha ni restart the sim. Ina imenibo. Restart. Restart ndio hiyo. Imenibo, imezunguka hivi. Githaiga, hebu kuja hapa, nipandishie Githaiga. Na ndio ninawaambia hivi.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.